Na kukaribisha tena kwenye kipindi kizuri kabisa cha Kijana na Mahusiano, na leo tuna sehemu yetu ya tatu ambayo ni muunganiko wa maeneo yote mawili. Tulishapita kwenye kipindi cha kwanza, kama hujaangalia na kushauri uangalie kwenye channel yetu ya Hallel TV, kipindi cha mahusiano na kijana, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, na hii ni sehemu ya tatu. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika kipindi hiki. Kwa hiyo leo nataka tuangalie huo muktadha wa kijana na mahusiano, na kwa sababu tutakuwa tunachambua kidogo kidogo kadri tunavyozidi kwenda mbele, basi naamini kwamba utapata wakati mzuri kabisa wa kujumuika pamoja nasi kiuelewa na kiufahamu, ili iweze kukufaa wewe kama kijana au mdau wa vijana pamoja na marafiki wengine ambao ni vijana wanaokuzunguka. Kwa hiyo kijana na mahusiano, hapo ndipo ambapo leo tunataka kujikita kuzungumza, kuangalia hiki ni kitu gani. Kama ambavyo nilisema katika vipindi vilivyopita, kijana ni mtu ambaye yuko kwenye kipindi au majira ya ujana, na haya majira yanapita. Ni umri ambao tulishausema katika awamu ya kwanza. Na pia tuliona sio tu umri, lakini pia mtazamo ambao mtu anaweza akawa nao. Na ndio maana tuliona kuna watu wengine wanaonekana ni watu wazima, ni wazee, lakini ukikaa naye wana fresh ideas ambazo mawazo yale mabichi ambayo ukimsikiliza unaweza ukasema huyu sio mzee. Okay, anaonekana mzee kwa umri na kwa umbo, lakini kiufahamu na kimtazamo wa ndani huyu bado ni kijana kabisa, kwa maana ya hizo fikra zake za ndani. Kwa hiyo sasa huyu kijana ambaye tumeshamuona, tulishaangalia kwenye maandiko kwamba vijana wana nguvu, vijana wamemshinda yule adui, yule shetani, na Mungu amewaamini, amewapa kitako cha kulifanya neno la Mungu liweze kukaa ndani yao. Kwa hiyo kwa sababu hiyo huyu ili aweze kwenda vizuri sasa katika upande wa mahusiano, ni lazima yeye mwenyewe ajitambue, ajue yeye ni nani, na ajue yeye ni nani kwenye kiwango ambacho anapokuwa anaanza kuingia kwenye haya mahusiano, na katika vile viwango vya mahusiano ambavyo tulivizungumza kwenye kipindi cha pili. Ni vizuri ukaangalia, tuliangalia zile dimensions au zile levels za kwamba mahusiano yana viwango fulani fulani. Tulijenga msingi hapo kwamba huyu kijana sasa ambaye anajikuta katika jamii anahusiana na watu mbalimbali, na tukasema hatutaki kutafsiri mahusiano tu katika picha ya mahusiano ya kimapenzi ambayo yanaweza yakapelekea kwenye uchumba na ndoa na vitu vya namna hiyo. Tukasema hiyo ni sehemu mojawapo, lakini yako maeneo makubwa ya kimahusiano ambayo yanaathiri mahusiano yanayoweza kuja kutokea kule mbele hadi ndoa na maisha yanayokuja kule mbele, ambayo yanaweza yasizingatiwe sana mwanzoni au katika umuhimu wa huyu kijana alikotokea, ambako tuliangalia makuzi na malezi yake, na tuliangalia tukasema kimsingi mahusiano ya kwanza ambayo yanamwathiri huyu kijana sasa katika kusema kwamba mahusiano yake yatakuwaje ya huku. Ya kwanza haya ni kati ya yeye na wazazi wake, alafu makuzi yake na malezi yake kwa ujumla wake. Sasa huyu kijana ndio tunasema ni lazima kwanza ajitambue. Kimsingi anapaswa kujitambua. Kujitambua ni kujijua wewe ni nani katika Mungu. Yaani kama ambavyo Mungu amekuumba, amekuruhusu uzaliwe, katika ile nguvu ya kuzaliwa, wewe ni nani katika nafasi yako, katika familia, kwako binafsi, katika familia, katika jamii inayokuzunguka, katika eneo ulilopo la imani ambalo upo, iwe ni kanisani, iwe ni msikitini, iwe ni popote pale ambapo utakuwepo, na katika taifa, katika picha kubwa. Who are you? Kwanza lazima, kwa sababu tunaviunganisha vyote viwili, tunataka kusema kijana na haya mahusiano. Kijana anaathiriwa na haya mahusiano. Yeye mwenyewe binafsi ufahamu wake lazima ukae vizuri. Na ndio maana sasa katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12, neno la Mungu pale linasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku ambazo utasema mimi sina furaha katika hizo. Hiyo manake nini? Manake kijana anapaswa aishi katika constant awareness of the presence of God in his life. Yaani anatakiwa aishi katika Ufahamu endelevu, ufahamu wa sasa uliopo wa kujua Mungu ni nani katika maisha yake. Ajue Mungu ni nani katika maisha yake. Na kujua Mungu ni nani katika maisha yake kutamsaidia sasa huyu kijana hapo na tafsiri kujitambua kwenye level hiyo ya kwamba huyu kijana anapaswa kujitambua. Kujitambua ni nini? Nimesema kijana, kujitambua ni kumjua, ni kujijua wewe ni nani kijana ndani ya Mungu. Yani Mungu amekuumba kwa kusudi gani? Kwa nini bado upo hai mpaka leo? Pamoja na mambo mengi ambayo yanaweza kaya yametokea kwenye maisha. Kwa hiyo katika kutafsiri hicho, kijana akiwa anakuwa sasa katika ufahamu wa Mungu, familia yake kwa maana ya baba na mama wana nafasi kubwa sana ya kuanza kumuingiza Mungu ndani ya fikra za huyu mtoto sasa ambaye baadaye atakuja kuwa kijana. Kiwango ambacho wazazi watatumia kumuingiza Mungu ndani ya huyo mtoto kitakuja kuonekana atakavyoanza kuwa kijana katika umri wake wa ujana. Kwa hiyo Biblia inasema mlee mtoto au mfundishe mtoto njia nzuri inayompasa ambayo hatakiwi kuiacha hata atakapokuwa kijana, mtu mzima na mzee. Kwa hiyo kumbe kuna hiki kipindi cha kwanza ambacho kinaweza kikapuuziwa cha kimahusiano, ambacho ni huyu kijana anapokuwa bado ni mtoto anapaswa wazazi wana nafasi ya kuwekeza kwa huyu mtoto. Vile vitu wanavyowekeza kwa huyu mtoto ni maandalizi ya kuja kumpa ushindi katika maisha ya ujana. Na huku kwenye maisha ya ujana tunapozungumzia ushindi, tunamaanisha namna ambavyo kijana huyu atahusiana na watu wengine, atahusiana na mazingira yake. Mazingira katika picha kubwa kabisa ambayo atajikuta, iwe ni shuleni, iwe ni kazini, iwe ni katika mahusiano, na hata katika mahusiano haya ambayo tunasema yanaweza yakapelekea uchumba mpaka ndoa. Ili kijana aweze kufanikiwa kwenye hayo, ni lazima ajue hivi, katika watu anaohusiana nao, katika watu watakaokutana nao, labda shuleni au kazini au katika safari, huwezi kuwa mtu usiyemfahamu, yani ambaye hayupo au usiyemjua. Kwa hiyo ni lazima umjue kwanza. Kwa hiyo ndio nasema kwenye huu upande wa kwanza wa maisha ya kijana, kijana anapaswa kuishi akue, afahamu hivyo. Neno la Mungu linasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kwa lugha nyingine, kijana anapofika kwenye umri wa ujana, kama wazazi waliwekeza vizuri kwenye umri wakati kijana huyu ni mtoto, kama waliwekeza vizuri, inamaanisha walipata kijana atakuwa alipata fursa ya kuingiza katika fikra zake, katika mawazo yake. Alipata fursa ya kumuingiza Mungu ndani yake. Wazazi wana nafasi hiyo kwa watoto. Mtoto atakuwa kijana pale baadaye, na kijana atakuwa mtu mzima, na baadaye mtu mzima atakuwa mzee. Kama akiishi kwenye majira yote vizuri, inamaanisha atatoka katika utoto, ataenda katika ujana, ataenda katika utu uzima, ataenda katika uzee, na mwisho sasa ataondoka duniani. Kwa ninachosema, huyu kijana ili aweze kushinda katika namna anavyohusiana na jamii kubwa inayomzunguka anapokuwa sasa ni kijana, yapaswa fikra zake zijae sana kujua kuhusu Mungu na amfahamu Mungu vizuri, amjue Mungu vizuri, aelewe kwa nini yuko hai mpaka leo, aweze kufichuka kutoka katika hali yoyote na namna yoyote ambayo inaweza ikamfanya huyu kijana ajione kama hana thamani au hana kitu cha kufanya hapa duniani. Ajue tu kwamba kwenye hilo sasa atahitaji kusoma neno la Mungu na atahitaji kujifunza katika vipindi mbalimbali ambavyo vinafundishwa na watu mbalimbali hapa duniani. Ajitambue yeye ni nani huyu kijana. Ni muhimu sana. Kama kijana hatajitambua, maana yake hatapata nafasi ya kujua uwezo alionao, hatapata nafasi ya kujua vitu vya thamani alivyonavyo ndani. Na huo ndio msingi na chimbuko la kijana kujidharau, kujikataa, kujiona hafai, kujiona hana thamani. Na kama Biblia inavyosema kwamba ili uweze kuaminiwa na watu wengine, wapaswa kujiamini kwanza wewe. Kwa hiyo Mtume Paulo anamwambia Timotheo, mtu awaye yote asikudharau kwa sababu wewe ni kijana. Kwa hiyo wewe wapaswa kuwa kielelezo. Kwa hiyo inamaanisha ndani ya fikra za kijana anatakiwa yeye mwenyewe asiwe na chembe chembe ya kujidharau, kujikataa. Ili hayo yatokee, ni lazima ajijue. Na katika kujijua yeye, akishamjua Mungu anapaswa sasa kuyakubali yote ambayo yamesababishwa na Mungu. Kwa mfano, lazima wakubali wazazi wake. Lazima wakubali wazazi wake. Haijalishi wazazi wakoje, haijalishi ni maskini ni tajiri, haijalishi ni wazazi ni walemavu, haijalishi wazazi ni weusi au wekundu, lazima afike mahali apate utoshelevu wa kuwa na wazazi alionao. Kwa hiyo anakuwa proud of, anajivunia kuwa na wazazi wa namna hiyo. Hiyo maana yake anaikubali kazi ya Mungu kumchagulia wazazi, kwa sababu tunajua wewe au mimi hatujachagua wazazi wetu, kama ambavyo hatujachagua nchi yetu nzuri ya Tanzania. Mungu ametuchagulia Tanzania. Kwa hiyo akijitambua vizuri, asije akataka kukimbia Tanzania kwenda nchi nyingine huko kwa ajili ya kukimbia. Kama anaenda aende kwa mambo mazuri. Hiyo maana yake huyu kijana ni mzalendo. Uzalendo ni jambo la rohoni, sio la kisiasa kama linavyowekwa na kutafsiriwa na watu wengi. Ni jambo la rohoni kabisa, kuipenda nchi ambayo Bwana Mungu wako amekupatia. Sasa nani aliomba kuzaliwa Tanzania? Hakuna. Mimi sijaomba wala wewe hujaomba. Kama ambavyo hukuomba kupata wazazi hao, kama ambavyo hukuomba kuzaliwa, hukuomba kupata wazazi hao, hukuomba kupata au kuzaliwa katika nchi ya Tanzania au nchi yoyote sasa ambayo wewe unatoka pale ambapo unatufuatilia katika kipindi hiki. Kwa hiyo ukiona mtu anajivunia vitu vyake, anajikubali mwili wake jinsi alivyo, sura yake jinsi alivyo, vyovyote ilivyo, Mungu anajua kwa nini amekupa pua ya namna hiyo, mdomo wa namna hiyo, kwa nini amekupa mashavu ya namna hiyo, kwa nini wewe ni mwembamba, kwa nini wewe ni mnene. Mungu anajua exactly, he knows why. You see? Sasa ukishafika mahali unajikubali kwa jinsi hiyo kutokea ndani, maana yake unakubali kazi ya Mungu ya kukutengeneza wewe kuwa jinsi ulivyo. Na Zaburi ya 139 inasema wazi kabisa, Mungu ndiye aliyeunganisha mifupa hii ndani ya tumbo la mama yangu au ndani ya tumbo la mama yako. Kule ndani, wakati mbegu imeshatungwa, wakati mimba imepatikana, Mungu alikuwa anaunganisha na hakikisha kwamba sura ulionayo wewe leo inapatikana, unaonekana kwa jinsi hiyo, au mimi naonekana kwa jinsi hii. Sasa katika umbile langu hili jinsi nilivyo, sina sababu ya kujikataa kwa namna yoyote, kwa sababu sijajiumba, sikuandika barua ya kumuomba Mungu aniumbe, sikujaza fomu ya kuomba niumbwe. Ni yeye Mungu aliamua mwenyewe. Katika nguvu ya kuzaliwa alihakikisha nimezaliwa na mwili nilionao. Kwa hiyo lazima niikubali kazi ya Mungu katika mwili huu. Lazima nikubali kazi ya Mungu kwa wazazi, kwamba hawa ndio wazazi ambao Mungu amenipa. Na lazima nikubali kazi ya Mungu ya mimi kuzaliwa katika nchi ya Tanzania. Mimi ni Mtanzania by blood and by spirit. Yani hiyo ninaikubali, ninaipokea, ninaishi nayo yani, na sina sababu, sioni utoshelevu wa kukimbia Tanzania. Ni wajibu wangu kutimiza wajibu huu nilionao wa kuendelea kuelimisha vijana katika nchi ya Tanzania waweze kujua swala la uzalendo ni jambo la kiroho, kwa sababu Mungu aliamua mwenyewe kukuzaa, kukuumba kupitia wazazi wako uweze kuzaliwa katika nchi ya Tanzania. You see? Kwa hiyo ukianza kuestablish, ukianza kutengeneza hivyo vitu, utaenda sasa, ukitoka kwenye nchi ya Tanzania unaenda sasa kwenye maeneo halisi kabisa ambayo ulizaliwa sasa. Kwa hiyo hapa tunaanza kushughulika na kabila kwa mfano. Kijana huyu ni lazima ajikubali, akubali kabila lake, akubali kama alivyokubali wazazi wake, akubali kabila lake pia, asikatae. Kila kabila lina uzuri na ubaya wake. Lazima ukubali vyote viwili. Kama ambavyo tunasema wazazi wanakosea wakati mwingine, lakini kukosea kwao hakuondoi nafasi yao kwetu. Kosa haliondoi mahusiano, kosa haliondoi mahusiano. Linaweza likayavuruga kosa, lakini haliyaondoi. Mimi na mtoto wangu nimemkosea mtoto wangu, haiondoi hata siku moja kwamba mimi ni babake, wala haiondoi kwamba yeye ni mtoto wangu. It will never change, you see. Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Lazima kijana akubali alikotoka, historia ya maisha yake. Ni lazima akubali alikotoka, hiyo historia nzima ya maisha yake. Lazima akubali kabila lake, lazima akubali mkoa, wilaya, tarafa, sijui kijiji, mpaka kaya anayotoka, kwa maana ya nyumba na uwezo wote ule ulionao. Na chochote ambacho huyu kijana atakiona kuwa hakifai, kuwa labda ni cha hali ya chini, ni wajibu wake sasa katika kujitambua kwake na kuanza kuishi kwake kutengeneza mazingira ya kumsaidia kuweza kubadilisha hiyo hali anayoiona kuwa ni mbaya katika familia yake au katika nchi au katika mtaa. Kwa hiyo hata ukiona issue, jambo linatokea katika nchi na unaona hili Kubaliani nalo, ni jambo la kiwango cha chini na vitu vya namna hiyo. Usikurupuke na kwenda kuandamana barabarani na kukimbizana kule. Kaa tulia, jitafute kwanza, jitafute, jigundue wewe ni nani, alafu anza kutengeneza mazingira ya kubadilisha yale mambo ambayo unayaona hayafai katika macho yako mahali ulipo. Na ndio maana kujitambua huku, ukimkuta kijana anajitambua kwa namna hii ninayoisema, utamkuta huyu kijana kwanza ni kijana anaishi kwa shukrani sana, akimshukuru Mungu kwa kila hali na mambo yote ambayo yametokea. Lakini pili, utamkuta ni kijana anayewajibika kutafuta ufumbuzi wa kudumu katika mazingira ambayo yupo au mazingira ambayo anapitia. Utamkuta ni kijana ambaye sio mlalamishi, sio kijana mlalamishi, wala sio kijana anayelalamika kwa kila kitu, kwa sababu anajua nafasi yake. Unaliona jambo halijakaa vizuri, una wajibu wa kulifanya liwe zuri, hata kama sio leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo huo ufahamu wa kukubali historia, kukubali mambo yaliyopita, na hasa hapo pia kwenye mambo yaliyopita, mambo mabaya hasa yaliyopita kule nyuma, ambayo mtu anaweza akasema nilinyanyaswa, mamangu alibakwa wakati mimi nikazaliwa, au labda nilikuwa chokoraa na vitu vya namna hiyo. Mimi mwenyewe hapa ninayeongea, unaweza ukaniona nimevaa nimependeza namna hii, lakini nimeishi kwenye maisha hayo hayo. Nimeishi kama chokoraa mtaani Mabatini pale Mwanza, miaka hiyo. Ninafahamu shida ni nini, ninafahamu kukosa chakula ni nini, ninafahamu kukosa mavazi ni nini, nafahamu kuiba, nafahamu bangi, nafahamu sijui gongo, nafahamu yani nimekuzwa. Lakini leo niko hapa nilipo. Wewe huwezi kuamini jambo hilo. You see? Why? Kwa sababu katika mchakato wa nilikotoka huvifahamu vitu vingi, hujui njia nilizopita, lakini unaweza ukafurahia utukufu wa leo ukaona kama huyu mtu inawezekana alizaliwa katika familia inayojiweza sana. Hapana. Ila nilivyokuwa naendelea kujifahamu na kujitambua na kujitafuta, nikajua natakiwa kutimiza wajibu wangu kwenye familia yangu ambayo ilikuwa ya chini sana. Kwa kidogo kidogo hivyo hivyo vitu vinabadilika. Kwa hiyo ukimkuta kijana ambaye ameshakubali huo mchakato mzima, na hasa hicho kipande cha ugumu wa maisha yaliyopita, safari ya zamani, kuna watu wakikumbuka mateso ya zamani bado wanalia mpaka leo. Ukiona ukikumbuka mateso ya zamani bado unalia mpaka leo, inamaanisha wewe sio mtu huru, bado nyakati za zamani zinakutawala. The past is still controlling you. Wewe bado ni mtumwa wa mambo ya kale yaliyopita, na hiyo inakuumiza sana. Ukiona kumbukumbu ya jambo fulani, unakumbuka mateso fulani, unakuwa discouraged, na kushauri ufunguke kutoka katika utumwa wa namna hiyo, kwa sababu utakuzuia kupata fursa nyingi za kukua, fursa nyingi za kuleta maendeleo, fursa nyingi za kunufaisha wengine na kujinufaisha mwenyewe, kwa sababu tu bado una uchungu sana moyoni mwako kutokana na mateso ulioteswa na wazazi wako au ulioteswa na jamii inayokuzunguka. Bado una hasira na maisha ya zamani. Kuna mtu alikuudhi, hutaki kumsamehe kabisa. Ukiishi namna hiyo, inamaanisha hauishi maisha ya shukrani. Na kama hauishi maisha ya shukrani, inamaanisha sijui kama unajua kazi ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu hata wewe umekosea mambo mengi sana, umewakosea watu wengi sana, lakini kwa rehema za Mungu na kwa kudra za Mwenyezi Mungu mwenyewe amekurehemu, amekutunza, amekuhifadhi mpaka leo bado upo. Unapojitazama leo, unapotazama maisha yako yaliyopita ya zamani, unatakiwa ujue na utambue kwamba kama haujafa, yani uko hai mpaka leo, lipo jambo ambalo unaweza ukafanya leo, unaweza ukabadilisha, unaweza ukaongeza, unaweza ukafanya, yani kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya, ndio maana bado uko hai mpaka leo. Kwa hiyo watu waliofanikiwa kuvuka kwenye kipindi cha ujana wakiwa na ufahamu wa kujua kwamba njia waliopita katika kukua kwao ilikuwa ni sehemu ya mchakato wa kuwakamilisha, kuwatengeneza, kuwaumba, na hasa kuumba utu wa ndani unaozaa na kutengeneza mtazamo na nia inayomfanya mtu aweze kupenetrate, aweze kupenya, aweze kupenya kwenye vitu vigumu. Wewe unaweza ukalalamika, ninapingwa, ninazuiwa. Watu wamepingwa bwana. Watu wamepingwa sana kwenye maisha, lakini hawajawahi kukata tamaa. Kwa hiyo kama wewe umekata tamaa, inamaanisha angalia mahusiano yako na watu wengine. Ukiwa na ufahamu mbaya au ufahamu hasi, ufahamu negative, utaona kwamba mahusiano yako na watu wote wengine wanaokuzunguka yatakuwa na shida kubwa sana.
Kwa hiyo utaona kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako kama kijana vinakuja kukuathiri namna unavyohusiana na watu wengine, namna unavyotengeneza urafiki na kuacha urafiki, namna mtazamo wako mzima mzima jinsi ulivyo. Kuna watu sasa wamekuzwa katika mateso, wamekuzwa katika kukosa chakula, wamekuzwa katika kudharauliwa kwa kiwango ambacho ile dharau bado wanaishi nayo mpaka leo. Unaweza ukampa fursa ya kufanya kitu fulani akashindwa kufanya hicho kitu kwa sababu hajawahi kujaribu. Zamani katika familia alishawahi kufanya kitu akachekwa, akadharauliwa, akaonekana hawezi, anaamua kuchukua ule mtazamo na kuishi nao. Kwa hiyo kuna watu anaweza akaoa na kuolewa, ni kweli, lakini wanakosa bado msimamo, wanakosa ile namna ya kujivunia utu wao ule wa ndani. Na ndio maana kimsingi utaangalia na kugundua kwamba watu wote ambao wewe umeshakutana nao mpaka leo, wewe ni mkusanyiko wa mahusiano yote ambayo umeshakutana nayo mpaka sasa hivi, kuanzia kwa wazazi wako kwenda kwenye jamii inayokuzunguka. Na ubora wa maisha ya mtu umejengwa katika aina ya mahusiano ambayo ameyakubali katika maisha yake. Kama kuna kosa lolote ulishawahi kukosea wewe leo, ukilifuatilia hilo kosa utaligundua limefungwa katika namna ulivyohusiana na watu. Unakuta mtu anasema uongo, ukifuatilia huo uongo anaosema unahusiana na mahusiano fulani ambayo amekuwa nayo, aidha ni marafiki wa kawaida au ni wazazi. Ukimkuta mtu amefanikiwa katika maisha, hakuna mtu anafanikiwa peke yake katika maisha, hakuna mtu anakosea peke yake katika maisha. Wote wawili wanaokosea na wanaofanikiwa katika maisha wanafanya hivyo kwa kuangalia au kwa kuathiriwa na ubora wa mahusiano ambayo wameyaruhusu katika maisha yao. Sasa watu wanaokuja katika maisha yetu kwa namna moja au nyingine wanaathiri sana namna ambavyo sisi tutaendelea kuishi baada ya wao kuja, na wakiwa na ushawishi wa kutosha, wakiwa na nguvu kubwa ya kushawishi namna tunavyofikiri, hiyo itaenda kuathiri tabia zetu baada ya wao kuondoka. Ndio maana utakuta kama ulikuwa na rafiki mbaya, kitabu cha Mithali kinasema, Mithali 1 mstari wa 10 kinasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Kwa hiyo utaona wapo watu wana ushawishi, akiwa ni mbaya maana yake atakuambukiza ushawishi mbaya, na Biblia inasema kabisa, tembea na mwenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Kwa hiyo kama kutembea na mwenye hekima kunaambukiza hekima, inamaanisha uwepo wa mtu yoyote kwenye maisha yetu unaambukizika. Presence is contagious. Every presence is contagious. Kila uwepo wa kitu au vitu na watu unaambukizika. Ndio maana kidogo kidogo aina ya rafiki uliye naye kama ana ushawishi mkubwa kwenye maisha yako, kuna vitabia utaanza kuvifanya vinavyotoka kwa huyo rafiki, kwa sababu amekushinda katika ushawishi wa ndani. Kwa hiyo kama akiwa ni rafiki mzuri, kuna kiwango fulani cha uzuri kitaanza kuonekana kwenye maisha yako sasa, na watu wataanza kuona kwamba huyu kijana huyu anaonekana kuwa ni mtoto mzuri. Je, nikuulize swali wewe sasa, hujawahi kuona watu ambao walibadilisha tabia walivyoanza kubadilisha? Mara ya kwanza alikuwa anasoma kwenye shule fulani, alivyohama tu kwenda kwenye shule nyingine akaanza kubadilisha tabia. Hujawahi kuona tabia za watu? Alikuwa na rafiki huyu, baadaye alivyomwacha huyu akaingia kwa rafiki mwingine akaanza kubadilisha tabia. Je, hujawahi kuona jinsi ambavyo watu wakipata pesa wanabadilika? Hujawahi kuona watu wakipata mamlaka, madaraka, kiserikali, kisiasa wanabadilika? Hujawahi kuona watu wanabadilika kutokana na mavazi, kutokana na zawadi? Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha uwepo wa vitu, watu na kwenye mazingira mazima makubwa unaathiri na una athari kubwa kwenye namna ambavyo huyu mtu na yeye sasa ataanza kuishi baada ya hao watu kuondoka katika maisha. Ukifuatilia kwa ujumla utagundua hivi, wewe kama ni kijana mpaka leo na uko kwenye hali fulani ya kutafuta maisha, watu wanasema kutafuta maisha, utafahamu hivi mpaka hapo ulipofika kuna aina mbalimbali za mahusiano ambayo kama ukuyajenga yanaweza kawa yalikuchangia, yalikuharibu. Kama uliyajenga inamaanisha yalikusaidia. Hakuna mwanadamu anayeweza kufanikiwa katika maono yake, hata yawe ni makubwa kama mlima Kilimanjaro, bila mahusiano.
bila kuhusiana na watu. Na hapa siongelei mahusiano ya kimapenzi, naongelea mahusiano katika picha kubwa ya maisha, kuanzia kwa wazazi ambao wamekuzaa kwenda kwenye jamii ambayo ulikuzwa kwenye makuzi fulani, na mwisho kwenda kwa marafiki na watu ambao ulikutana nao kule baadaye. Na pia hii inamaanisha nini? Kwamba huyu kijana akielewa, akitambua, akifahamu thamani hiyo sasa ya aina ya watu wanaomzunguka, atakuwa anaishi katika kupima na kuchuja. Kuna nyakati na kuna majira tofauti tofauti, unakutana na watu tofauti tofauti na unafanya vitu vya tofauti tofauti kidogo. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza ambao kwa Kiswahili unasema ndege wenye mabawa huruka pamoja, ndege wenye mabawa huruka pamoja. Inamaanisha kumbe katika picha hiyo hiyo ya kuendelea kuona kijana na mahusiano, katika picha ya watu wote wanaomzunguka, aina ya watu walio karibu na wewe, hawa ndio wenye nguvu ya kuongeza kiwango fulani cha ushawishi ambacho kitabadilisha kwanza fikra zako na mtazamo wako, na mwisho wa siku kitakuja kubadilisha tabia yako. Tabia ni matokeo ya mtazamo uliotengenezwa kutoka katika fikra, kutoka katika mawazo, kutoka katika fikra na mawazo. Na hapa unamaanisha kitu hicho hicho, muda unaotumia kukaa na aina fulani ya watu, wale watu kama wana ushawishi mkubwa kuliko wewe, watakuambukiza maneno yao. Na ndio maana ukimpata rafiki mpya, moja kati ya vitu ambavyo vitaanza kuonekana kwenye hiyo picha kubwa ya mambo ambayo yanaendelea pale katika maisha yako, utaona hivyo vitu ambavyo ni lugha zile, tuseme ni maneno, ni lugha, ni maneno ambayo ni kama vile misamiati ambayo itakuwa sasa inafanana na aina fulani ya watu. Kwa hiyo kama una marafiki wenye matusi, watakuambukiza viwango fulani vya matusi. Yaani kuna namna utaanza kujikuta unaongea matusi, si kwa sababu unapenda kutukana, ila kwa sababu marafiki ambao umekutana nao na wametokea kuwa na ushawishi mkubwa kuliko wewe, wanatamka lugha na maneno ambayo ni matusi au ni mabaya. Kwa sababu uwepo unaambukizika, hawa watu kuwepo kwenye maisha yako kunaanza kukuambukiza tabia zinazotoka kwao, na kwa sababu wewe ni dhaifu kwao, nguvu yao ya ushawishi inaanza kidogo kidogo kukubadilisha namna unavyoongea, namna unavyovaa. Na ndio maana ukimwona mtu kijana amevaa vibaya au anaongea vibaya, wewe usihangaike sana, tafuta aina ya marafiki wanaomzunguka, kwa sababu kikanuni katika mabadiliko hakuna tabia ya mwanadamu inayobadilika kama hajaona au kusikia. Kwa hiyo ni lazima kuna kitu ameona, kuna picha ameona, kuna maneno amesikia, ndio maana ikampeleka kwenye kiwango hicho cha kuanza kuona uwezekano wa hata yeye mwenyewe kubadilika na kuwa kitu kingine tofauti. Na kwa hiyo kwenye masomo kwa mfano ya kijamii yale kama sociology au psychology, kwenye vitu vya namna hiyo, tunakubali kwamba mtu mwenye ushawishi katikati ya kundi, tabia yake ndiyo tabia ya kundi. Tabia yake ndiyo tabia ya kundi. Hii inaenda mpaka kwenye familia. Kwenye familia mtoto mwenye pesa, na sio tu kwenye familia, hata makanisani, misikitini, sijui ni wapi, kwenye jamii yoyote. Kwenye familia mtoto mwenye nguvu ya pesa ndiye anayesikilizwa. Na Biblia inasemaje kuhusiana na pesa? Inasema hekima ya maskini haisikilizwi. Sio kwamba hana, ni maskini lakini ana hekima, lakini hekima yake kwa sababu hana pesa haisikilizwi kivile. Na kwenye jamii ni hivyo hivyo, kwenye familia ni hivyo hivyo. Inawezekana mtoto huyo ndio mdogo kuliko wote kwenye familia, lakini ana nguvu ya pesa. Atasikilizwa yeye katika yale anayokuwa anayasema na yataonekana yana maana. Sasa utakuwa umesikia vitu vingi sana. Ni vizuri hivi vitu unajifunza, unarudia, unarudia, unarudia ili uweze kuunganisha zile dots ziweze kukusaidia kupata kile kitu ambacho nimekuwa nakisema. Na kwa leo nilikuwa naunganisha yale mambo mawili, kijana na mahusiano, na nimekaa sana kwenye ili eneo la kijana kwa sababu ndio limebeba sasa ule utu wa ndani wa huyu kijana. Ili aweze kuhusiana na watu wengine vizuri, ni lazima awe amejitambua vizuri. Na kujitambua, tumesema kujitambua maana yake nini? Kumjua Mungu, kujijua wewe ni nani ndani ya Mungu, na kufahamu ule uwezo ambao Mungu amekupa ili uweze kuwa mtu mwenye thamani katika jamii inayokuzunguka.
Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami siku ya leo katika kipindi hiki cha Kijana na Mahusiano, na usikose katika kipindi kitakachofuata. Tutaendelea kuzama ndani, tutatweka mpaka kilindini kuendelea kujifunza mambo ya vijana na mahusiano. Mungu akubariki sana. Mimi ni Pastor Raphael Lyela, Jesus Up.